Bila shaka Australia ni moja kati ya sehemu ambazo mziki wetu kutokea hapa East Africa unapendwa sana. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, yeye Azina ameshafanikiwa tayari, na mimi sikuona kama ni habari kubwa sana kwake yeye kujaza kwenye zile show zake mbili ambazo alizifanya hapa majuzi. Moja alifanya kama leo, alafu nyingine ikawa kama kesho. Siku zote mbili alijaza. Huwezi amini, kumbi ambazo alifanya show hizo zilijaa kweli kweli. Kwa hiyo mimi sikuona kama ni habari kubwa kwa Diamond Platnumz kujaza, cause alishawahi kujaza kwenye show zake nyingi sana ambazo amefanya huko Marekani, Ulaya na sehemu nyingine kadha wa kadha. Japo kuna baadhi ya watu walishangaa, ila kwa ukubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao, kwangu mimi niliona ni swala la kawaida sana. Mwamba ni mkubwa kweli kweli huko nje kuliko ambavyo watu wengi wanadhani humu ndani. Kumpambanisha na wasanii wa ndani humu kidogo ni kumkosea heshima. Sasa msanii mwingine tena kutoka hapa East Africa, huyu anaitwa ManziDbest, makazi yake yako huko nchini Australia, yako huko huko. Ana jambo lake ambalo atalifanya mwezi unaokuja, ana show yake moja ataifanya. Hii inaitwa Club Vegas Canberra. I don't know kama pronunciation iko sawa, lakini andikwa hivyo, imeandikwa hivyo. Kwa mimi nasoma kama ilivyoandikwa, Club Vegas Canberra. Kwa atafanya show hapo mwezi Disemba, na show hiyo itaambatana na kulaunch ngoma yake mpya, na imani kabisa atajaza. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa East Africa ambao mnapatikana maeneo hayo karibu na klabu hiyo, mnaweza mkasogea, mjiandae kabisa kisaikolojia, mjue kabisa kwamba mwezi Disemba msanii ManziDbest huyu ana asili ya Rwanda anakwenda kulaunch ngoma yake mpya, lakini pia atafanya bonge la show hapo Club Vegas. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia, mkae karibu na mitandao yake ya kijamii pamoja na mitandao ya kijamii ya hiyo club ili msipitwe na tukio hilo kubwa ambalo linafanyika mwezi Disemba. Nyota huyo wa muziki mwenye asili ya East Africa alishawahi kuachia kazi kadha wa kadha kama Umugati kafanya vizuri, na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo usije ukathubutu kukosa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.